Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Ameweza kujitokeza hapa bwana kwa Rushaynah. Baada ya Rushaynah bwana kuwa amemwandikia ujumbe mzito kwelikweli, ujumbe mzito kwelikweli Dulla Makabila. Na kumwambia kwamba bwana Dulla Makabila, baada ya kusikia kwamba bwana umewekwa polisi, mimi moyo wangu uliuma sana. Nikasema siwezi kuendelea kukaa Dubai, wacha ni haribu nauli yangu zaidi ya milioni 3 nije kwako Dulla Makabila, nije nikuwekee dhamana. Lakini nilipofika nikakuta umeshatoka, nikasema siwezi kuacha kuonana na wewe, ikabidi nifunge safari kukufata mpaka Yombo kwenye show yako, kuja kukuona na kukupa pole. Nakupenda mno kakaangu. So Rushaynah manake anaandika hivyo kwa uchungu kwamba ametoka Dubai kuja Tanzania kwa sababu ya Dulla Makabila na atafanya lolote chochote, anakwambia sio tu Yombo, hata ungelikuwa mwisho wa dunia ningekufata, kwa sababu watu walianza kumcheka Rushaynah kwamba anakuwaje demo mkali classic namna hiyo anapelekwa mitaa ya Yombo, anapelekwa sehemu kama Yombo, anakuwaje demo mzuri namna hiyo anaacha kwenda kudate na watu kama kina GSM, anadate na Dulla Makabila. Unaona bwana, so kila mmoja aliongea lake. Mwijaku amejitokeza hapa kwa Rushaynah baada ya Rushaynah bwana kuwa ameandika kwamba yani Dulla Makabila, huwezi kuamini nilivyosikia umeitwa polisi, nguvu zote ziliniishia jamani, yani niliingia na imani na huruma kubwa sana juu yako, nikasema siwezi kuendelea kubaki Dubai, have to go back home. Nimefika alhamdulillah, nimekukuta ushaachiwa, nikasema siwezi subiria, I have to go, kwamba I have to come see you and support you kwenye show yako. Anasema yani sio tu Yombo, hata ungelikuwa mwisho wa dunia ningekufata wewe kakaangu. Ya Rabbi Mola akulinde. Akaweka emoji ya love. Mwijaku amejitokeza hapa na kumwambia Rushaynah kama vipi asiishie tu kukomentiana bali amzalie mtoto. Mwijaku anasema kama vipi Rushaynah, tafadhali tunaomba umzalie mtoto Dulla Makabila. Kama hukuweza kumzalia mtoto Haji Manara, tunaomba umzalie mtoto Dulla Makabila. Mwijaku anasema kwamba umeshatafunwa tayari wewe Rushaynah, umeshatafunwa tayari wewe Rushaynah. Tafadhali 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 Busike kwamba tafadhali tafadhali Busike, sababisha na Dulla naye aliye. Lakini hapa alikuwa okay. By the way Mwijaku amekosea kuandika hapa, alikuwa anaandika kwamba tafadhali usije sababisha, sasa ameandika Busike. Anasema tafadhali usije sababisha na Dulla naye akalia na kuanguka, tafadhali sana. Usije sababisha Dulla naye alia na kuanguka. Tafadhali sana utulie na umzalie nyoko wewe. Tutulie na umzalie nyoko wewe. Yakaja akasema kwamba likaka la hovyo kweli, yani wewe ni kama Yuda. Yakaja akasema ondoa ujinga wako hapa, kwa sasa kwamba hawezi kumpa uchi Dulla Makabila, huyu ni kiki tu. Anasema kwamba unamuona huyu ni farani. Yakaja akasema kwamba watoto wa kiume hawapo kama wewe Mwijaku. Yakaja akasema Rushaynah akaja akamjibu Mwijaku kwa kusema kwamba mwache kakaangu, sitaki aguswe. Akaweka emoji ya kucheka. Rushaynah naye kama anamtakataka Dulla Makabila kwa sababu kwamba kwa hiyo unamuonea wivu kutafunwa. Anasema si mwanamke huyo. Yakaja akasema mzee baba unafanya kazi saa ngapi? Unafanya kazi sana usiku na mchana. Inatakiwa ujipe likizo japo kwa wiki kadhaa. Hadi komenti zako tu kuandika umeshaanza kukosea. Unaonekana mzee kichwani ni sifuri. Yakaja akasema we mbona ulikuwa unatafuniwa Dubai, hakuna aliyekuonea wivu. Chocolate wewe. Pia akaja akasema pia kwamba mzungu kani bloko. Kwamba mzungu kani bloko. Anasema kwamba mnyosheni hadi akae sawa.
Yakaja akasema RUSHAYNA kakaako wapi? Kwamba kakaako wapi ushabutuliwa. Anasema kwamba nyama imetokeza kama utumbo wa mataulo. Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku kisasi ni haki. Anasema mwache Dulla aendeshe hiyo peace. Okay. Mwingine pia akaja akasema da, siwezi amini kama kweli Bongo Dar es Salaam mtu anarithi mali waziwazi, ila Bongo nimeipenda hiyo staili ya mwaka 2004 ya mwaka 2024 ya kurithi kile ambacho kile kwamba ya kurithi kile kinachowachwa na mwenzio hata kama ni rafiki yako. Yakaja akasema Haji atakutesa sana RUSHAYNA, hizo zote ni mbwembwe tu, ukizani unamuumiza Haji Manara. Jaribu kulazimisha moyo wako. Umeshaondoka kwenye maisha kwamba umeshaondoka kwenye maisha yako, mpe mwenzako na mpe mwenzio nafasi ya enjoy na move on. Yakaja akasema kwamba Mwijaku kaka, na wewe unatuumiza vichwa, umeandika manini sasa? Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mwijaku umezidi bwana. Atafunwe kwani yeye ni Big G, mtu mzima kisoda wewe, wacha usabasi. Huyu akaja akasema pia kwamba kesho kwenye zilizobaki anasema kwamba kesho kwenye zilizokiki kuteta kwenye zilizokiki kuteta sikosi. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema pia kwamba anataka kutafune wewe Mwijaku. Okay.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.